Nichukue hatua hii kwa kuwaagiza wakuu wa polisi wa mikoa yote, ma RPC na ma RCO, kwa kutumia kamati za ulinzi na usalama chini ya wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuanzisha misako ya watu wote wanaotumia mitandao, simu zao kufanya makosa haya yaliyobainishwa kwa mujibu wa sheria kama makosa. Tunaweza tukatumia soft technology, tukaweza kuwakamata, lakini tukatumia na teknolojia yetu ya kawaida kuwabaini watu wanaotumia kutukana, kashfa au kufanya uhalifu kwa kutumia mitandao ya simu. Nichukue nafasi hii kuongeza vyombo vyote vya ulinzi na usalama vilivyoko chini ya Wizara ya Ulinzi kwa kazi nzuri mnayofanya, lakini kila siku changamoto zinabadilika, lazima na sisi tubadilike. Hatuko salama sana katika dunia na hii dunia kama taifa. Watu wamekuwa na uhuru mno wa kusema chochote, kufanya chochote. Tuchukue hatua sasa, na agizo langu hili nataka lianze kutekelezwa mara moja. Nataka nione watu wamekamatwa na kamatwa, taarifa zitolewe, tuwe na orodha yao wanaofanya makosa haya, sababu hata kesi zao wanapokamatwa sidhani kama zinaenda vizuri kwa sababu ya upelelezi ambao hauko vizuri, lakini pia ushirikiano wa serikali kuhakikisha kwamba mashtaka na kesi hizi zinashughulikiwa kama kesi za namna yoyote. Wizi wa mitandaoni sana. Kwa siku takriban zaidi ya milioni 500 hadi bilioni 1 zinakuwa katika transaction za wizi. Hii ni hatari kwa uchumi wa nchi, na hizi kesi zinaweza kuhesabia kama ni uhujumu wa uchumi. Lakini matusi, kashfa na vitu kurushwa kwenye mitandao ambavyo ni kinyume na sheria lakini na maadili imekuwa imezidi sana. Hali ni mbovu, heshima yetu iko wapi? Tunatengeneza taifa la namna gani baadaye? Nataka sheria hizi zisimamiwe na nyinyi kama officers wote kwa pamoja tushirikiane kutumia yetu ya mikoani, kutumia task force kufanya operation kushughulikia. Wako wale ambao wako nje ya nchi na wengine wamesajili namba zao kama vile wako nje ya nchi, lakini wanatekeleza matukio ya uhalifu wa kimtandao ambao yanaathiri nchi yetu. Tunajua ushirikiano wa kikanda na kimataifa, jeshi la polisi tunashirikiana na wenzetu, vyombo hivi vingine vya usalama, uhamiaji tunashirikiana na wenzetu. Tutumie mashirikiano haya kuhakikisha kwamba hao wote wanaotekeleza uhalifu kutoka nje ya nchi wanatafutwa, wanakamatwa na wanaletwa nchini na wanafikishwa mahakamani.
Sijui kaka Kigogo unaweza kumjibu au.
Kwanza mi nianze kwa kusema nadhani sio sawa alichokisema waziri, sio sawa kwa movement. Na kaongea Jeff, kaongea na Yahaya kuhusu katiba, kitaja katiba mpya inanitonesha kweli. Jeff unajua kwa nini, wengine wanajua kwa nini. Haya yote tusingekuwa tunayazungumza kama tungekuwa tunafanya mchakato proper wa katiba mpya, kwa sababu tungejua kwamba haya ni ya kupita tu, ni kitu cha kuaddress, lakini ndio hivyo. Nasema waziri kwa nini nadhani hayuko sawa kwenye anachokifanya. Nadhani uhuru wa kujieleza umezungumzwa kwenye Universal Declaration ya Human Rights, nafikiri article 19 kama sikosei, na katiba yetu ya Tanzania imemimic the same thing. Tena nafikiri ni verbatim, wamekopi kila kitu. Uhuru wa kujieleza wakauweka kwenye article 18 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano kwamba watu wana haki ya kupata habari, kujieleza and those kind of stuff, viko kisheria kabisa, kikatiba. Sasa napata shida moja tu, nikienda kwenye statistics nasoma hivi vitu ni vya Januari mwaka huu, tunaambiwa Tanzania kuna social media users 500,000, 5,040,000, na katika 5,040,000 8.9 ndio wanaotumia social media, ambayo inafanya 8.9 population ya Watanzania. Hii sio population ndogo ya watu ambao kila siku wanazurura kwenye social media. Na kwa nini nasema hii? Kwa sababu moja tu, tumepita miaka 5-6 zilizopita, tulikuwa kwenye shida sana ya jinsi ambavyo civic space ilikuwa imebanwa.
zinashindwa kufanya kazi na society civil yote ikawa iko kwenye sheki kubwa, wanashindwa kuoperate. Watu tukaventure kutumia social media platform kufikisha malalamiko na grievances zetu kama society, na ikawa na impact kubwa sana, na ikawa inaleta mwangwi mkubwa sana. Watu wakitaka kujua vitu wanakuja Twitter, wakitaka kujua vitu wanakwenda kwenye Instagram. Ilifika mahali it was very popular kuliko hata magazeti, na ndio maana utakuta magazeti wanatoa vitu kwenye magazeti yao, lakini vitu zile zile wanakuja kuziposti kwenye social media. That tells you how powerful social media iko. Lakini tunaitazama hii kwenye context ipi? Social media hii au social media hizi, ndio maana tunakuta humo kuna wanamichezo, kuna wanafunzi, tunakuta humo kuna wafanyabiashara wanauza simu wakina Makaveli. Rafiki yangu Mwalimu Bajaber naye anafanya biashara zake, kuna wanasiasa, kuna wanaharakati and so forth and so forth, and the list is endless. Sasa shida ndugu zangu ilianza hapa. Hapa ndio kwenye shida tulipoacha kudhani kwamba Twitter or social media platforms is a war, ni platform kama platforms zingine kwa ajili ya kufanya vitu vyetu, tukachanganya. Tunataka nikimuona Bajaber ana point anaandika vitu zake za biashara, mimi sitaki, tatukana matusi. Bajaber ameposti viatu anauza milioni, mimi kwa sababu sina milioni nitaanza kumkemea. Hapo ndio shida ilipoanza, na shida ikaja kuwa kubwa sana. Na nilisema isiponi kwamba ni kitu ambacho tunaweza tusikione, lakini pamoja na kwamba uhuru wa habari ni haki ya kila Mtanzania na mtu ana haki huo uhuru, lakini unautumiaje uhuru wako? Kuna wengine wanatumia huo uhuru constructive, kama alivyosema Yahaya, anajifunza vitu vingi. Kuna wengine wanatumia huo uhuru kutukana watu, kukejeli watu, and there's those stuff of thing kwamba nikitaka mimi kutukana mtu basi here is the place. Kuna mtu alizungumza, nafikiri anaitwa nani sijui, niliandika hapa, alisema kwamba haoni swala la matusi kama linahatarisha amani. Sisi tumekaa zamani kidogo, tunajua hivi vitu. Nataka nimpe mfano, sijui alikuwa wapi kipindi ambacho kuna mwanamuziki alikuwa anaitwa Castro wa mambo ya Bongo Flava, alimchoma kitu kisu mwenzake kwa sababu tu alimuita, alimwambia msenge. Samahani nimetamka neno baya, lakini nasema kile kilichotokea. Akachomoa kisu akamchoma akamuua on the spot. Alikuwa ni mwanamuziki wa Bongo Flava. Miaka hizo zimepita miaka 20 sasa. Na nataka niwahakikishie leo hii watu wanatukana, wanakejeli watu kwenye mitandao kwa sababu hawaoni. Tungalikuwa tunaona siku Twitter. Kwa hiyo kile unachokuwa unakisema, pamoja na kwamba una uhuru wa kuongea, it goes with the responsibility you as a person, kwa mtu unayemwambia. Na kwa nini serikali inafanya hivi? Mimi nataka niwaambie kitu kimoja tu. Kwanza ieleweke, mtu yeyote akiingia madarakani, yoyote, hata leo Zacha wewe ukawa rais wewe, tunacheka cheka na wewe hapa, the moment umekula kiapo, you are very different person. Yoyote akiingia mtu madarakani, cha kwanza ambacho hapendi kabisa ni kukosolewa. Madaraka au mamlaka yana allergy fulani kwamba nikikosolewa hawa wananidharau, na kwa kuwa wananidharau na powers, kwa nitataka niwaonyeshe kwamba wasinidharau. Naturally sijui madaraka yamewekwa kitu gani. Mtu huyu tunakaa naye humu, ya haya tunaongea humu, kifumu tunaongea hapa, siku ukipewa madaraka, I guarantee you my friend, utataka kuexercise powers zako kwamba sitaki nidharaulike. Haya ndio madaraka yalivyo. Na nitawapa mifano rahisi tu. Gambia walimtoa Yahya Jammeh madaraka, akaingia nani sijui Barrow sijui na nani, watu walifurahi kweli. Ivory Coast hapa aliingia huyu, alikuwa mpinzani, watu walifurahi kweli. Lakini leo hii hawa wote Katiba na wameextend mihula kukaa madarakani. I just want you guys to sit down and think, madaraka haya yana nini? Kwa nini yanakuwa hivi? Kwa nini nimejenga msingi huu kwanza? Nilitaka niwaambie, kuvumilia kukosolewa ni kipaji, na tuombe Mungu asikupe mali, asikupe hela nyingi, asikupe watoto wengi, wanawake wazuri, kama unaoa wake wengi, akupe kipaji cha kuvumilia kukosolewa. That is an asset. It's an asset itakayokufanya uishi ukaona vitu vingi sana. Na kukosolewa unatakiwa na thick skin kweli. Na ni wanasiasa wachache sana ambao hasa katika nchi zetu za Kiafrika hizi wanaweza wakahimili hii na wakawa na tabia hii. Wengi hawawezi. Na hii unaiona hata kwenye vyama vyetu hivi. Tunaposema serikali tukiikosoa ina retaliate, this is the same thing they're doing. Same thing. Kama hawafanyi wao direct, wanatuma watu wao waende wakafanye. Kwa hiyo kipaji hiki sio Mungu anampa kila mtu. Kwa hiyo narudi, kwa nini nasema hivi? Na kwa nini nimetoka mbali nimeleta wanasiasa? Nilisema hapa siku moja, nafikiri ni wachache walipata kunisikia na pengine sasa watakumbuka. Nilisema hivi, niliandika, shida iliyopo hapa ni moja, tenganisha wanaharakati na wanasiasa. Serikali ikiataki wanaharakati, tuna nguvu sana ya kukemea wanaataki civil society, lakini tukaamua kufanya mambo yetu ya kiwanaharakati tukachanganyika na wanasiasa. Na nilisema na narudia credit, watatushughulikia kisiasa kwa sababu wanadili na wanasiasa ambao wamechanganyika na wanaharakati kufanya siasa zao chini ya wanaharakati. Anapokuja Simbachawene haji kumwataki mwanaharakati. Simbachawene anakuja kuwataki wanasiasa ambao tumechangamana nao kama wanaharakati kufanya siasa au kufanya harakati. Kwa yeye sasa Simbachawene atatumia rungu hilo kuwashughulikia wanasiasa, lakini anaumiza wanaharakati. Na hiki nilikuwa nakisema kila siku, na nimeona kinaanza kutokea. Sijui tunajitoaje kwenye hii, lakini tumejiingiza kwenye kitu kikubwa sana. Na si sawa sawa sana na si kufanya hivyo kufanya, kwa sababu ni haki yetu kujieleza na kuongea, kwa sababu iko kwenye katiba. Lakini tunatokaje hapa? Nafikiri ni jambo gumu kidogo, tutapaswa kutafakari as we go along. Na huo ni mtazamo wangu, sioni tunatokaje. Na nimeshangaa haiwezi kaa coincidence, kaongea rais, waziri wa mambo ya habari, akafuata waziri wa mambo ya ndani, wanaongea kitu kile kile on the same line. Kwa sijui, hayo mimi ndio maoni yangu, nashukuru.
Asante Kigogo. Mpenda Amani, karibu. Mpenda Amani, karibu.
Lin, samahani,
Ndio.
nilikuwa nina swali dogo kwa Kigogo. Ameongelea masuala ya lugha ya matusi na ile watu kupishana kauli. Watu wanauliza kwamba yeye pia ameonekana kwa wakati fulani alikuwa anatumia kauli ambazo ni ngumu kidogo, na pia amekuwa akipishana na watu anawafungia kabatini. Ile binafsi anazungumziaje?
Nadhani jibu ni rahisi tu. Mtu anasema kwamba nimetumia lugha ngumu, sijui sasa lugha ngumu ndio matusi, lakini personally mimi naweza nikatumia lugha kali, lakini siwezi kawa that direct. Kama kuna mtu nimefanya hivyo, sina kumbukumbu vizuri. Alafu swala la kwamba mtu akipishana naweka kabatini, sijui kutumia term kabatini, sijui Block. Nadhani kuna kitu ambacho watu wengi labda watakuwa hawaelewi. Maana ni moja tu. Zacha wetu tunajuana sana, tunajuana kwa huku mambo ya Twitter. Toka akaunti yangu ina followers 1400, sawa? That was 2019 kama sikosei, Machi 1400, si ndio? Today behind this account na followers 600,000. Kuna mabalozi humo, kuna watu wa heshima zao wananifollow and all that. Kwa hiyo na wakati mwingine conduct yangu towards kwenye vitu haiwezi conduct ambayo nilikuwa nayo miaka 2 zilizopita. Kwa hiyo wakati mwingine nikitaka mtu asiniirritate kwa sababu some of the things vinakuirritate, the best way, Twitter walitusaidia sana kwamba handle hii ni ya kwako, sio ya chama au sio ya serikali au sio ya shirika, then the best way, block huyo mtu hataona, au kama kuna mtu anaongea vitu unafikiri kwamba havikufurahishi, unammute. Wameweka Twitter hizo vitu kwa ajili ya kuregulate hii mijadala yetu, ili kuwa na environment ambayo ni safe kwa kila mtu kujiconduct na kuinteract. Kwa hiyo what I'm trying to say, kwa wale ambao walikuwa wamepewa verification ya akaunti zao, ukishapata verification kuna message wanakutumia either kwenye DM au kwenye email yako kwamba this blue badge, it comes with responsibility because you are verified. Sasa responsibility ambazo ziko nyuma ya hiyo ndio zile ambazo zinakutofautisha na mtu aliyekuwa miaka 2-3 zilizopita wakati hauko verified and all this kind of sort of thing. Kwa hiyo when you reach that level, una trade more gentle, more responsible kwenye kila kitu unachokifanya. Ni mabadiliko tu, kama ambavyo mtoto anakuwa sasa, anatambaa, anakimbia, anatembea. That's how I can explain it. Lakini nafikiri ni haki yangu mtu nikiona kwamba ananiirritate na ananipush kwenye kona ambayo nisingependa kwenda, na block tu. Hiyo inaruhusiwa. Yeah.
Asante Kigogo.